Yule anayefanya biashara.
Yule aliyechukua.
Na sasa hivi tushaandaa vitabu. Mimi niko Kariakoo ambapo ofisi ndogo ya makao makuu ya Wamachinga iko pale, ofisi nzuri tu, waandishi habari wengi wamefika.
Mm. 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 Mm.
Pia ofisi ya chama cha Wamachinga au umoja Kariakoo, ambao Kariakoo Machinga Association iko pale.
Mm. Mm.
Mambo mengi ambayo tunataka kuyafanya maeneo mengine katika mkoa wa Dar es Salaam tunaanzia pale. Na sasa hivi
Kwa hiyo waje kujifunza Temeke, ndicho unachotaka kuwaambia.
ehe, kwa na maeneo mengi, sababu mimi ni katibu, kwa hiyo nazunguka kila eneo.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo ninachokifanya nikianzisha pale Kariakoo, kwa sababu nishaanza kutoa vitabu vya uhakiki wa machinga ambavyo nitavirusha kwenye mitandao na kila wilaya lazima watavipata, watavishusha kwenye kata, sababu ndio uongozi upo.
Aha. Mm.
Utaenda kwenye mitaa, utaenda kwenye masoko na eneo, kwa sababu nikisema soko na eneo vinashabiana pale, kwa sababu ili linakuwa limetengwa na eneo, kuna eneo ambalo limetengwa aidha na mtu binafsi au mamlaka yoyote imetenga eneo lake kuwapa wamachinga waendelee kufanya biashara zao.
Mm.
Sasa muda wetu sio rafiki sana, naona kuna vitu umenoti hapo ungekimbia navyo mara moja ili tuweze kuhitimisha.
Sawa. Ilikuwa miundombinu ambayo nimejisema hapo, alafu pia kulikuwa swala la mikopo ambayo wamesema, na mimi nimesema kwamba mara nyingi tunaanzia kwa Kariakoo ambapo ndo jicho ndo mama kwa kila kitu.
Mm. Mm. Eh. Dubai ya Tanzania.
Pale sisi tuna mikopo, tumeshirikiana na CRDB, tumeshirikiana na Amana, tumeshirikiana na NMB. Sasa hivi tuko na maendeleo.
Kwa hiyo mtu akitaka mkopo akija kwenye ofisi yenu anaipata kwa vijana.
Anapata. Tuna taratibu ziko pale, kuna fomu na mimi ndo afisa mikopo.
Halo,
Na kuna
Ah, huyu bwana ana
nyinyi ni wamachinga.
kwa na
kofia nyingi sana bwana.
Sasa masuala ya lawama hakuna.
Eh, eh.
Kinachotakiwa machinga popote ulipo, nenda ofisi ya machinga Kariakoo, mtafute katibu wa machinga wa mkoa, yeye atakuelekeza ima mkopo upate pale kwa kupewa fomu, ama akuelekeze ofisi nyingine yoyote kwa ajili ya kupata mkopo. Nukta. Lingine
Na pia kuna SACCOS ya Machinga imeshasajiliwa.
Mm. Ah.
Acha fadhali bwana.
Imeshasajiliwa. Inaitwa Machinga Dar es Salaam SACCOS Limited.
Na yenyewe inatoa mpunga hiyo
Ina namba ya DS, inatoa mpunga. Tumepewa usajili tarehe 10 mwezi wa 11. Na juzi tumechagua uongozi.
mwaka huu.
Uongozi wa awali ambao taratibu za kuanzisha SACCOS, mimi nilikuwa katibu, ambao nikahakikisha kwamba tumefanikiwa.
Naelekea unataka sasa udiwani si?
Eh.
Sitaki.
Huyu bwana anataka kuacha alama.
Eh.
Anataka kuacha alama.
Ni sahihi kama unavyosema, ili wengine wafuate. Kama una uwezo kidogo
Safi.
kama una uwezo kidogo basi litumie ule uwezo wengine waone, ili uache njia. Kwa kama nimeanzisha hivyo vitu ambavyo tumeanzisha, tuna timu ya machinga ipo, tulishiriki mashindano mbalimbali mwaka 2017 18.
Very true.
Kwa hiyo vile unavyoanzisha unavyoweka, wengine wanakuja na hapo wanakuja kuviendeleza.